Hii ni episodi nambari 1 kabisa ya msimu wa 3 wa simulizi ya mpango maalumu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 15 katika msimu wa pili tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Jerome pamoja na wenzake Unio walikuwa wameshatekeleza tayari mauaji ya bwana bilionea Goodlove Mavazi kule mahabusu, na bwana Unio alikuwa anakumbuka namna gani ambavyo alikuwa ameenda kule mahabusu na kutekeleza mauaji hayo, na sasa kilichokuwa kinasubiriwa ni taarifa tu za kwamba bilionea Goodlove Mavazi alikuwa amefariki dunia. Lakini pia wakati ule ule pia bwana Theobald alikuwa amepiga simu Jerome kumwambia aende sehemu fulani, atakutana na gari halafu aingie kwenye gari hilo. Je, ni kitu gani kitaendelea? Na dalili zilikuwa zimeshaonyesha tayari kwamba bwana Jerome pamoja na Unio walikuwa wanaanza kuwasaliti wenzao, akina Gosugosu, akina Ruby na wengine. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya kwanza kabisa katika msimu huu wa tatu, tuweze kujua kama mara baada ya kazi hiyo Jerome atapewa familia yake ya mke na watoto, ama bwana Theobald atahitaji kufanywa kazi nyingine tena. Mimi ninaitwa Felix Mwenda na mimi ndiye niliyebeba mkoba ambao ulikuwa na kalamu ambayo ilikuwa imepakwa sumu. Alikuwa anawaza vile tu bwana Unio mara baada ya kurejesha kichwani kumbukumbu namna gani walikwenda kule mahabusu kummaliza kabisa bwana Goodlove Mavazi. Nafikiri hapa njia pekee iliyobaki ni kuondoka kabisa hapa nchini haraka kabla mambo hayajaharibika kama ambavyo alivyoshauri Jerome. Alikuwa anawaza vile Unio na kumgeukia Jerome. Hena Jerome, kwa hiki ambacho umefanya leo hatutakiwi kabisa kupoteza muda mrefu hapa nchini. Tunatakiwa kuondoka mapema kama ambavyo ulishauri. Usiwe na wasiwasi kabisa bwana Unio. Hakuna mtu yeyote ambaye atakayejua kama ni sisi ambao tumemuua bwana Mavazi. Hata kama itajulikana basi itachukua muda mrefu sana, na wakati huo hatutakuwepo kabisa hapa nchini. Familia yangu itaondoka kwanza na kisha sisi tutafuata. Alikuwa anazungumza vile Jerome. Safari ilikuwa inaendelea tu kimya kimya mpaka walipofika mahali ambapo Jerome alikuwa ameelekezwa kwamba ndio afike. Unio, naomba utanisubiri hapa ndani ya gari mara moja. Alizungumza vile Jerome na kisha alishuka na kuelekea kwenye gari ambalo alikuwa ameelekezwa. Nje ya gari lile kulikuwa na watu wawili. Mara tu alipofika mlango wa katikati wa gari ukafunguliwa. Aliingia ndani na kumkuta baba mkwe wake mzee Theobald alikuwa amekaa hana wasiwasi kabisa. Familia yangu iko wapi mzee? Alikuwa anauliza vile Jerome kwa ukali kidogo. Nimeshakwambia mapema kabisa Jerome kwamba familia yako iko salama kabisa. Naomba usirudie tena kunifokea kama hivyo. Mimi ni baba mkwe wako, hujui hilo? Alifoka vile bwana Theobald. Yaani mimi kusema kweli kabisa najilaumu sana kuwa na baba mkwe kama wewe mzee. Kwa sababu sikuwa nimetegemea kabisa kama unaweza kuwa na roho ya namna kama hii. Unaweza vipi kukubali mtoto wako na wajukuu wako akatekwa na kutishwa kuuawa kama hivi? Nimekwambia mara kwa mara kwamba haya sio maamuzi yangu mimi. Lakini mzee yule ni mtoto wako kabisa yule. Ni kwa nini hujaweza kabisa kusimama na kumtetea mzee? Linapokuja swala la kupigania maslahi, mambo kama hayo tunayaweka pembeni kwanza Jerome. Utaipata familia yako pale ambapo itakapothibitishwa kwamba mzee Mavazi amefariki dunia kule mahabusu. Na kama atakuwa amekufa je? Jerome aliuliza vile. I'm so sorry Jerome. Jerome alimtazama mzee Theobald kwa hasira kweli kweli. Alikuwa anatamani hata kumvurumusha mangumi mengi kweli kweli. Jerome, tulia na usikilize kile ambacho nimekuitia hapa, sawa? Huu ni wakati unaopaswa kuwa msikivu sana kijana kuliko wakati mwingine wote ule. Ni wakati ambao unatakiwa kufanya mambo kwa uelevu mkubwa, kwa sababu from now on utakuwa unafanya kazi na sisi. Alizungumza vile Theobald. Kufanya kazi na nyinyi? Jerome alishangaa kweli kweli mara baada ya kuambiwa vile. Yes, utafanya kazi na sisi. Hapana kabisa mzee, mimi siwezi kabisa kufanya kazi na nyinyi.
Haya yote ambayo nimefanya ni kwa sababu mnaishikilia tu familia yangu, vinginevyo nisingekubali kabisa kuyafanya haya. Nilikwambia mchana Jerome kwamba uliwekwa pale SNSA kwa makusudi maalum ya wakati kama huu. Kwa hivyo wakati wako wa kufanya kazi na sisi ndio huu umefika. Na kama ni kazi ambayo umenitafutia SNSA nitaiacha tu mzee. Mimi sitaki kabisa kuwa mtumwa wako mimi. Listen to me son. Usifikiria kama hata siku moja utaweza kushindana na sisi. Sisi ni malaika, lakini pia ni mashetani vile vile. Linapokuja swala la maslahi, tutavua ngozi ya umalaika na tutavaa ngozi ya ushetani. Unaweza kufikiria kuacha kazi ili kusudi ukimbie kwenda nje ya nchi, si ndio? Lakini nakuhakikishia Jerome kwamba hauna sehemu yoyote ya kukimbilia. Sisi tuko kila mahali. Alikuwa anazungumza vile mzee Theobald. Jerome alihisi kuishiwa nguvu kabisa mara baada ya kusikia hayo yote. Alibaki anamtazama tu mzee Theobald. Karibu sana katika klabu nambari 1 sana, alizungumza pale Theobald. Jerome bado alikuwa anaendelea tu kumwangalia Theobald kwa hasira kubwa kweli kweli. Tuendelee na maongezi sasa. Tumejiridhisha kuwa Karimu ni kweli amefariki dunia na sasa tunaendelea kumsubiria Bwana Mavazi pia. Na tukiachana na hayo, tumekuwa na kikao kirefu sana siku ya leo kujadili hiki ambacho kimetokea. Mengi yamejadiliwa na maamuzi kadhaa yakafanywa pia. Kwanza kabisa ni kuhusiana na swala lile la kuharibu bwawa la Nyerere ambalo linawahusisha Karim Gopage pamoja na bilionea Goodlove Mavazi. Na kwa taarifa yako tu Bwana Jerome ni kwamba Karim na Mavazi sio wahusika peke yake katika mpango ule. Wao walipewa tu majukumu kuhakikisha mpango ule wanatekelezeka tu basi. Mpango ule ni wa klabu nambari 1 yote. Theobald alikuwa anazungumza pale kisha alinyamaza na kumtazama Jerome. Na wewe pia umo katika huo mpango mzee? Kama mwanachama wa klabu nambari 1, ndio nimo. Do. Alizungumza pale tu Jerome kwa kushangaa. Kilipita kimya cha sekunde chache, Theobald aliendelea kuzungumza. Pamoja na kuuawa Bwana Karim Gopage, lakini mpango huu wa kuliharibu bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere hauwezi kabisa kusimama Bwana Jerome. Lazima mpango uendelee na ufanikiwe pia. Safari hii mpango huu utasimamiwa na wewe. Mimi? Jerome aliuliza vile na huku alikuwa anajionea maajabu tu. Ndio. Wewe ni mmoja kati yetu kuanzia sasa. Hapana kabisa mzee, mimi siwezi kuwa ni mmoja kati ya sehemu yenu nyinyi. Wewe pamoja na wenzako mmewahi kuwa viongozi serikalini, ni kwa nini mnafanya mambo kama haya? Lakini ni kwa nini mnalihujumu taifa kwa sasa hivi? Kwa kuwa tayari uko sehemu yetu sisi, basi utajua siku moja ni kwa nini tunafanya haya yote. Kwa ufupi ni hivyo tu kwamba umechaguliwa kuwa msimamizi mkuu wa mpango huu. Utapokea maelekezo muda wowote kutokea sasa nini ambacho unatakiwa kufanya. Mimi siwezi kabisa kufanya hicho ambacho ananiambia mzee. Jerome, huu ni mpango muhimu sana ambao kwa namna yoyote ile lazima ufanikiwe. Kazi kubwa ya kuandaa mpango huu imekwisha kufanyika na kilichobaki na utekelezaji tu basi. Tuna uhakika mkubwa kabisa kwamba utaufanikisha mpango huu vizuri kabisa, na ninakuhakikisha kijana wangu kwamba utaona matunda yake mara baada ya jambo hilo kuweza kufanikiwa. Haya ni mapambano ya kutafuta maisha bora kwetu na familia zetu wenyewe. Alikuwa anazungumza pale mzee Theobald. Jerome alimwangalia tu mzee huyo kwa jicho kali la chuki, alafu akauliza, ni kwa nini mnafanya kama hivi mzee? Utafahamu hapo baadaye Jerome kwamba ni kwa nini haya yote yanafanyika. Endelea tu kufuata maelekezo yote ambayo umepewa na yale yote ambayo utakuwa unapewa. Hii yote ni kwa manufaa yako wewe pamoja na familia yako pia. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilikuwa nataka nikwambie. Lakini pia jambo la pili, ulisema kwamba mnamshikilia Ignace Mavazi, mtoto wa Bwana Goodlove Mavazi. Mlete kwangu siku ya leo. Siwezi kabisa kufanya hivyo mzee. Nimesema kwamba namhitaji Ignace Mavazi usiku wa leo Jerome. Mimi siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho mzee. Theobald alimtazama Jerome kwa hasira alafu akazungumza. Kijana, hapo mwanzo nilikwambia kwamba kwa sasa unafanya kazi klabu nambari 1 tayari.
Hutakiwi kusema hapana kwa maagizo yoyote ambayo utakuwa unapewa. Kazi yako wewe itakuwa ni kutekeleza tu. Klabu nambari moja ni dude kubwa sana lenye nguvu ambalo linaweza kufanya jambo lolote wakati wowote ule. Hivyo nafikiria kwamba wewe ni special kiasi hicho? Hapana, wewe sio special. Na ukileta jeuri utalazwa usingizi. Nafasi yako atapewa mtu mwingine mtiifu kwetu. Na kuomba kijana, pokea nafasi hii, itumikie kwa moyo wako wote, na utavalishwa taji ambalo ni kupewa kiti katika meza kuu. Sitaki tena kusikia majibu yako ya kwamba huwezi kufanya chochote kile. Mara siwezi kufanya hiki, mara siwezi kufanya. Utafanya kila kitu ambacho utakachokuwa unaelekezwa kufanya, na utakifanya kwa ufanisi mkubwa kama ambavyo klabu nambari moja sisi tunahitaji. Sikutishe Jerome, lakini tunayo roho yako kwenye mikono yetu kuanzia sasa. Muda wote tutakapoamua kuitoa tutafanya hivyo tu. Wajukuu zangu bado wanamhitaji sana baba yao. Kwa hivyo sio sababu ya wao kukosa malezi ya baba kwa sababu tu ya kiburi ama kitu ambacho mnadanganywa na rais wenu eti uzalendo, sawa? Nataka usiku wa leo nimpate Ignace mavazi. Na kuongezea hapo tu, jambo la tatu ni kwamba wale wenzako wote ambao mnashirikiana katika kufanya misheni zenu za siri, nao pia wauawe wote usiku wa leo. It's over Jerome. Hakuna tena misheni yoyote ambayo mtakuwa mnaendelea nayo. Kuanzia sasa utashughulika na misheni za siri ambazo utakuwa unaelekezwa na sisi pekee. Sijui umenielewa vizuri Jerome? Unasema kwamba unataka niwaue wenzangu mzee? Umenisikia vizuri sana kijana. Nataka wote ambao unashirikiana nao wawe wameuawa mpaka kufika kesho asubuhi. Siwezi kabisa kufanya kama hivyo mzee. Hili sio ombi Jerome. Ni amri, kwa hivyo natakiwa kuitekeleza bila kuhoji. Maelekezo niliyopewa nikupatie ni hayo kwa sasa. Yatekeleze vyema kabisa na nakutakia utekelezaji mzuri wa maelekezo hayo. Asubuhi mapema kabisa kesho utapigiwa simu na utaelekezwa walipo mke wako pamoja na watoto. Itakuwa ni mara baada ya kutekeleza matekelezo haya ambayo nimekupatia leo. Unaweza kwenda sasa. Alizungumza pale Theobadi. Jerome hakushuka kwenye gari, alibaki alikuwa anamtazama tu mzee huyu kwa hasira. Tumeshamaliza mazungumzo ya Jerome. Shuka kwenye gari na uende. Alizungumza pale Theobadi. Jerome alishuka na kisha kusimama nje ya gari. Wale jamaa wawili ambao walikuwa nje wakaingia ndani ya gari likawashwa na kisha waliondoka, na huku Jerome alikuwa bado tu amesimama akiwa anaangalia gari hilo namna vile ambavyo lilikuwa linapotea kabisa katika upeo wa macho yake. Alikuwa ameshikwa na butwaa kweli kweli, hajui ashike lipi aache lipi Jerome. Huku kambeni sasa Ruby alikuwa ameshafika pale na kuonana na Gosugosu kama ambavyo alikuwa amemwahidi kwamba anakuja sio muda mrefu, na sasa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Pole sana Ruby, najua ni kweli kabisa kwamba naumia. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu mara baada ya Ruby kuwasili katika nyumba ya mahojiano. Weacha tu Gosugosu. Kusema kweli kabisa ni Mungu peke yake ndiye ambaye anajua hali gani ambayo nakabiliana nayo mimi kwa sasa hivi. Sio rahisi kabisa kwa binadamu kuelewa mimi ni hali gani ambayo naipitia. Najua ndio Ruby, napitia katika hali kama hiyo pia na mimi, lakini najitahidi kujipatia nguvu kwa sababu swala hili linatuhitaji sisi. Matayo, ndugu zake, rafiki zake wa karibu ni sisi tu Ruby. Kwa hivyo kwa namna yote ile lazima tuandae mazishi yake, ndio maana nikataka tuonane kusudi tujadili nini cha kufanya. Swala hili ambalo nasema kwamba la kuandaa mazishi ya Matayo ni gumu sana kwangu, na kuna wakati ananiwia vigumu sana kuamini kama kweli Matayo amefariki dunia Gosugosu. Labda naweza kuamini pale ambapo nitakapouona mwili wake kabisa akiwa amelala na haitiki, hata pale ambapo nitakuwa nimejaribu kumuita. Ruby, lazima tukubaliane tu na ukweli kwamba Matayo is dead. Muda wote usiku huu wa leo makomando wa jeshi la wananchi wa Tanzania wataingia Santo Gomeu kuwaokoa mateka pamoja na kuutafuta mwili wa Matayo Mulumbi, na kisha mara baada ya hapo watawarejesha nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya mazishi. Utakuwa na wakati mgumu sana kwetu, ndio kwa hivyo tunapaswa tujiandae. Mimi sitaki kabisa kuzungumza kuhusu swala la kuandaa mazishi ya Matayo Gosugosu, kwa sababu hicho ni kitu kingine ambacho kinanimaliza taratibu kwa ndani.
Tafadhali naomba jadili swala hilo na Agai tu na sio mimi, Gosugosu. Chochote ambacho mtakuwa mmekipanga kwangu mimi itakuwa ni sawa tu, kwa sababu kuendelea kuzungumza habari za Matayo mimi zinaniumiza sana, alizungumza vile Ruby. Kimya kifupi kilipita na mazungumzo yakaendelea. Lakini pia pamoja na jambo zito ambalo limetufikia, lakini pia kuna jambo jingine maalum ambalo ndio limenileta hapa kuzungumza na wewe usiku huu wa leo Gosugosu, ambalo nimeona ni vizuri kama utalijua mapema. Jambo gani hilo? Aliuliza vile Gosugosu. Wema ni nani? Wema? Wema gani tena Ruby, mbona sikuelewi? Gosugosu alishtuka sana mara baada ya kuulizwa swali hilo. Kwani wewe unamfahamu Wema gani? Wapo akina Wema wengi tu hapa nchini Ruby, wewe unamuulizia Wema gani? Sikuelewi. Gosugosu, huu sio muda wa masiala hata kidogo. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Wema. Unamfahamu? Mwanafunzi? Ndio mwanafunzi Gosugosu, unamjua? Mimi simjui mwanafunzi yoyote ambaye anaitwa Wema, Ruby. Gosugosu, kama nilivyokuambia kwamba huu sio muda wa masiara, sawa? Lakini mimi nakwambia ukweli kabisa Ruby, simfahamu mwanafunzi yoyote ambaye anaitwa Wema. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu. Ruby alimtazama kwa sekunde chache alafu akauliza, ni kweli kabisa Gosugosu kwamba hakuna mwanafunzi yoyote ambaye una mahusiano naye ya kimapenzi anaitwa Wema? Aliuliza vile Ruby. Gosugosu alicheka kicheko cha mshangao alafu akauliza, mahusiano na mwanafunzi? Ndio. Hasa mimi Ruby nitaanza vipi kuwa na mahusiano na mwanafunzi wakati najua kabisa adhabu yake ni kifungo cha miaka 30 gerezani? Lakini Gosugosu, uliniambia kwamba unanipenda mimi na ulikuwa unataka nikupatie nafasi ndani ya moyo wangu. Kama kweli unanipenda, nataka unieleze ukweli kabisa. Wewe una mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi yoyote ule? Aliuliza vile Ruby. Gosugosu alinamisha kichwa chake akafikiria alafu akamtazama Ruby. Niambie ukweli Gosugosu please. Ni kweli kabisa Ruby, nina mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi anaitwa Annalisa. Anasoma shule ya kimataifa ya Ngorongoro. Ndiyo Ruby. Oh my God. Alizungumza pale tu Ruby na kushusha pumzi zake ndefu. Umelijua vipi hilo jambo Ruby? Gosugosu aliuliza vile. Lakini Gosugosu, ni kwa nini ukafanya jambo kama hilo wakati unajua kabisa madhara yake ni yapi? Ni kwa nini unataka kuharibu maisha yako? Matayo ndio kama hivyo amefariki dunia, na mtu pekee aliyebakia ni wewe tu Gosugosu. Unataka na wewe nikupoteze kama hivi? Lakini Ruby, umejua vipi jambo kama hili? Haijalishi mimi nimejua vipi Gosugosu. Kile ambacho nataka kujua ni kwa nini ukawa na mahusiano na mwanafunzi wakati wanawake watu wazima wamejaa tu hapa mjini. Hata mimi sikuwa nimetegemea kabisa Ruby. Ilitokea ghafla tu. Nilishindwa kujizuia mara baada ya kumwona huyo mwanafunzi, na hata wewe ukimuona utakubaliana na mimi jinsi ambavyo alivyo mzuri. Yaani kama malaika ndani ya dunia Ruby. Ana uzuri ambao siwezi kabisa kuelezea. Na kuna wakati hata mimi ninajiuliza ilikuwa vipi binti mzuri kama yule kanikubali mtu kama mimi. Gosugosu, ile jambo sio jambo la mzaha hata kidogo. Lakini Ruby, ulikuwa unataka nikwambie ukweli. Huo ndio ukweli ambao nimekuambia. Umelijua vipi jambo kama hili? Unafahamu mahali alipo huyo binti kwa sasa hivi Gosugosu? Najua toka shuleni kwao Ruby. Kuna chochote kwani kimetokea? Hayuko shuleni. Jana usiku mlipoondoka hapa kwenda Ikulu, nilipigiwa simu na Linda akaniambia kwamba niende nyumbani, kuna tatizo. Nilikwenda kujua kweli kuna tatizo gani. Ndipo akaniambia kuhusu msichana ambaye amefika hapo usiku akiwa anamtafuta Matayo. Ni kweli kabisa nilionana na huyo binti akaniambia kwamba anaitwa Wema, anasoma shule ya kimataifa ya Ngorongoro. Nilimuuliza sababu ya yeye kumtafuta Matayo, ndipo sasa akanieleza ukweli wote kwamba ana mahusiano kimapenzi na wewe tangu akiwa kidato cha 4 na mpaka sasa hivi mnaendelea. Hilo lina ukweli wote Gosugosu? Ndio, ni kweli kabisa. Na kabla sijaendelea mbele, naomba nieleze namna ulivyokutana na huyo binti mpaka mkaingia katika mahusiano. Gosugosu alivuta pumzi ndefu alafu alizungumza. Kusema ukweli kabisa Ruby, mimi pamoja na kaka yake huyo binti ni marafiki, Na nilikutana naye siku moja usiku akiwa ameharibikiwa gari yake. Nilisimamisha gari yangu na nikauliza kama alikuwa na tatizo, akaniambia gari lake lilikuwa limezima ghafla tu. Nilishuka kwenye gari na kisha kwenda kumsaidia. Aliniambia kwamba alikuwa ametoka kumtazama mama wa rafiki yake alikuwa anaumwa, ndipo gari likamzimikia ghafla tu barabarani. Wakati tulikuwa tunatengeneza, walitokea vibaka wakiwa na mapanga na silaha nyingine nyingi tu za jadi, wakataka kutuvamia. Mimi nikawatisha kwa bastola ambayo nilikuwa nayo na wote walikimbia. Niligundua tatizo kwenye gari yake na kisha liliwaka, na huo ukawa ni mwanzo wa urafiki wetu. Akanikaribisha siku moja kwa chakula cha mchana na tukazungumza mambo mengi tu. Tulikuwa tunatembeleana mara kwa mara, na siku moja akaniambia kwamba nimsindikize shuleni ambako anasoma mdogo wake kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Ni kweli kabisa tulinunua zawadi nyingi kabisa na kisha tukaenda nazo, na siku hiyo ndipo siku ambayo nilikutana na huyo Analisa. Kusema kweli kabisa nilichanganyikiwa mara baada ya kuona uzuri wake, na pia alikuwa ni binti mcheshi sana ambaye ni rahisi sana kumzoea mtu yoyote ule. Alinizoea haraka sana, akaniomba siku moja niende kumtembelea peke yangu, lakini kaka yake asijue, na nitakapoenda kumtembelea nimnunulie pizza. Ni kweli kabisa nikafanya kama ambavyo alikuwa ameniomba, na tulianza kuwasiliana hasa nyakati za usiku kabla ya kulala. Tulikuwa tunazungumza mambo ya kawaida tu, lakini baadaye tukaanza kuzungumzia mambo ya kimahusiano. Siku moja akaniambia kwamba alikuwa anatamani sana kuelekea Bagamoyo na akaniomba mimi nimpeleke. Aliomba ruhusa shuleni kwao na kisha nikampeleka Bagamoyo. Tukalala hotelini na huko tukafanya mapenzi. Na hiyo ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kukutana kimwili na mwanaume. Gosugosu alinyamaza kidogo, halafu aliendelea tu kusimulia. Mara baada ya hapo ni kweli tuliendelea tu kukutana mara kwa mara. Ni lini mawasiliana naye kwa mara ya mwisho? Nadhani ilikuwa ni kama wiki mbili zilizopita. Alikuambia kitu gani? Tulizungumza kawaida tu, hakukuwa na tatizo lolote ile. Una uhakika kwamba hakuna chochote ambacho alikwambia? Hakuna chochote ambacho ameniambia Ruby, kwani wewe amekwambia kitu gani? Sikiliza Gosugosu, Wema ni mjamzito hivyo ninavyokuambia, na anasema kwamba jambo hili wewe unalijua vizuri kabisa. Mjamzito? Gosugosu aliuliza bado kwa mshangao kweli kweli, na mshtuko mkubwa ulikuwa unaonekana wazi kabisa usoni mwake. Ndio, ni mjamzito, na anadai kwamba alikufahamisha vizuri kabisa kuhusu jambo hili. Anasema kwamba na alikuwa anataka atoe hii mimba, lakini ukamzuia asitoe, ukamwambia kwamba hata kama itatokea atafukuzwa shule, wewe utakuwa tayari kumwendeleza kimasomo. Ni kweli ama sio kweli Gosugosu? Hapana kabisa Ruby, mimi sijawahi kabisa kuzungumza na wewe jambo lolote kuhusu ujauzito kusema kweli. Na kama ana mimba mimi siwezi kusema nikatae, hapana, lakini kusema amewahi kuniambia, hapana, hajawahi kabisa kunieleza. Anasema kwamba hiyo mimba ni yangu ama? Ndio Gosugosu. Anasema kwamba mimba ni yako na ndio maana alikwenda kwa Matayo kusudi amwombe msaada akukutanisha na wewe. Ni kwa nini sasa alishindwa kunipigia simu yangu kunijulisha mpaka aende kwa Matayo? Aliuliza vile Gosugosu ambaye alikuwa anaonyesha kwamba tayari alikuwa ameshaanza kukasirika. Yeye anadai kwamba hakuwa anataka kukupigia simu kwa sababu ulimwambia kwamba una mke wako, na ndio maana alikuwa anataka onane na Matayo kwanza kabla ya wewe. Na kwa sasa yuko wapi wewe binti? Nimemchukua, yuko nyumbani kwangu pale. Nilikuwa nasubiri masuala haya yamalizike ndipo sasa na kujulisha hili jambo. Gosugosu alizama katika mawazo mazito kweli kweli mara baada ya kupokea taarifa hizo. Gosugosu, tunatakiwa kulishughulikia hili swala angali mapema kabisa. Na kwa hivi sasa Wema anatafutwa nyumbani kwao na swala hili limeshafika polisi tayari. Limefika polisi? Ndio, ndo ninavyokuambia hivyo. Kwa hivyo amenitaja kwamba mimi ndiye ambaye nimempatia ujauzito ama? Hapana, hajakutaja. Na hiyo ndio sababu ya yeye kukimbia nyumbani kwao. Anasema kwamba shangazi yake aliwaleta polisi nyumbani kusudi amtaje mwanaume ambaye amempatia ujauzito, lakini alikimbia kabla hajahojiwa na polisi. Kwa hivyo sio swala la kufanyia mzaha hata kidogo Gosugosu. Kama ni kweli umempatia mimba huyo mwanafunzi, basi adhabu yake ni kifungo cha miaka 30 jela, na hilo unalijua kabisa. Ni Kweli kabisa nalijua hilo Ruby. Lakini sasa nitaamini vipi kama mimba ni ya kwangu mimi? Kwa hivyo nahitaji kuzungumza naye kusudi aniambie ukweli. Na hiyo ndio sababu iliyokufanya unizuie nisije nyumbani kwako au? Ndio Gosogoso. Sikuwa nataka uonane naye mpaka kwanza nakwambia kila kitu mimi. Alizungumza vile Ruby. Hakuna chochote ambacho kinaendelea hapa kwa sasa hivi. Watu wote wameelekea kupumzika wakati tunasubiria kupata taarifa kutoka Santo Gomeo. Kwa hivyo hii ni nafasi mwafaka kabisa kwenda kuzungumza na huyo binti. Naomba lakini Gosogoso, utakapozungumza naye usimkaripie, sawa? Zungumza naye kwa upole kabisa kusudi ya kueleza ukweli wote. Sawa, nitafanya hivyo Ruby. Twende basi tuondoke mapema kabisa. Lakini kuna taarifa yote ambayo mmeipata hadi sasa kuhusu operation ya Santo Gomeo? Aliuliza vile Ruby. Hapana Ruby, bado hatujapata taarifa yote ile. Pale rais atakapokuwa na taarifa yote basi naamini kabisa kwamba atatupatia taarifa hiyo. Alizungumza vile Gosogoso, na Gosogoso pamoja na Ruby waliingia kwenye gari wakaondoka kuelekea huko nyumbani kwa Ruby kwa ajili ya kuzungumza na binti huyo wa kuitwa Wema. Jerome alishika simu yake na kisha alitazama kwa dakika moja, alafu akafungua simu ya kuhifadhia namba za simu. Akaitafuta namba ya simu ya Agai na kisha alimpigia. Vipi Jerome, habari za muda huu? Alizungumza vile Agai mara baada ya kupokea simu ya bwana Jerome. Habari ni salama kabisa Agai, vipi uko wapi? Niko nyumbani kwangu hapa Jerome. Unaweza kanielekeza nyumbani kwako ni wapi kusudi nije? Nilikuwa nataka nionane na wewe usiku huu wa leo bwana Agai, kuna masuala muhimu sana kwa ajili ya kuzungumza. Agai alimwelekeza Jerome ni wapi ambapo alikuwa anakaa na kisha alikata simu. Tunakwenda nyumbani kwa Agai sasa hivi. Jerome alimpatia uni wa maelekezo ya kule ambako alikuwa anaishi Agai. Jerome, kwani kule ndani ya gari ulienda kukutana na nani? Unio alimuuliza vile Jerome. Wacha tusiongelee jambo hilo kwanza Unio, alijibu vile tu Jerome. Lakini Jerome, umenishirikisha katika ile jambo la hatari sana la kumua mtuhumiwa akiwa kwenye mikono ya polisi. Hautakiwi kabisa kunificha chochote kile Jerome. Nitakueleza ndio Unio, lakini kwa sasa nahitaji kutuliza kichwa changu kwanza, alizungumza vile tu bwana Jerome. Safari ilikuwa inaendelea mpaka walipofika nyumbani kwa Agai. Kabla ya kushuka, alifungua sehemu ya siri ya kuhifadhia silaha na kisha kuchukua bastora, akaifunga kiwambo cha kuzuia sauti, alafu akaificha ndani ya koti bwana Jerome. Alichukua gloves pia na kisha akazivaa. Jerome, ndo unafanya kitu gani kwani? Unio alimuuliza pale Jerome, lakini hakumjibu kitu. Alichukua simu na kisha kumpigia Agai akamjulisha kwamba tayari walikuwa nje ya nyumba yake wamefika. Mara baada ya dakika kama mbili geti likafunguliwa. Agai alitoka na alikuwa amevaa kaptula iliyokuwa na rangi nyeusi na fulana nyeupe ambayo hii ilikuwa imekatwa mikono. Agai akawafanyia ishara waingie ndani. Nisubiri kwenye gari mara moja, alizungumza pale Jerome na kisha yeye alishuka kwenye gari na kumfuata Agai. Mbona mwingi ndani tena vipi? Agai aliuliza vile. Nilikuwa nataka tuzungumzie haraka haraka tuondoke kwa sababu kuna mahali tulikuwa tunahitaji kwenda. Sawa, karibuni ndani. Agai alimuongoza Jerome na kisha aliingia sebuleni. Kinywaji gani ambacho utapenda kutumia? Nilikuwa naomba maji tu tafadhali, alizungumza vile Jerome, na huku alikuwa anaendelea kuangaza macho yake mbele sebuleni nyumbani kwa Agai. Agai akaleta glasi ya maji na kisha kuiweka mezani. Hivi Agai, nyumba yako hujafunga kamera za ulinzi nini? Hapana, sijafunga kamera zozote, lakini nina mpango wa kufanya hivyo muda sio mrefu. Sawa. Naweza kupata kiberiti tafadhali? Nilikuwa nahitaji kuwasha sigara hapa, alizungumza pale bwana Jerome. Unavuta sigara Jerome? Agai alishangaa kweli kweli mara baada ya Jerome kumwambia vile. Ndiyo, lakini sio mara kwa mara, ni mara chache chache tu, alizungumza pale Jerome. Agai akainuka ili kusudi akalete kiberiti. Jerome naye alisimama akajifanya kama alikuwa anatoa pakiti ya sigara mfukoni. Mkono wake wa kulia ukashika bastora ambayo ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Agai alipopiga hatua mbili, Jerome alichomoa bastora mfukoni na bila huruma akaachia risasi ikampata Agai kisogoni na kuanguka chini pale pale.
Akamsogelea pale ambapo alikuwa ameanguka na kisha kumwongezea risasi nyingine kadhaa. I'm so sorry Agai, alizungumza pale Jerome. Alimpapasa mifukoni na hakukuta kitu chochote. Alikwenda katika chumba cha kulala cha Agai, akachomoa simu ambayo ilikuwa kwenye chaji na kuizima taa ya chumbani, akarejea sebuleni. Alimtazama Agai kwa mara nyingine tena, ambaye huyu alikuwa amelala katika dimbwi la damu. I'm so sorry Agai, alizungumza pale tena Jerome. Alizima taa ya sebuleni na kisha kufunga mlango. Alitoka na kisha kurejea kwenye gari. Tuondoke hapa Unio, alizungumza pale Jerome. Hapana Jerome, mimi siondoi gari mpaka watakaponieleza nini kimetokea mle ndani. Unio please, endesha gari tuondoke. Please Jerome, niambie kwanza ukweli, kimetokea kitu gani huko ndani kwa Agai ndio naweza kuondoa gari. Umemuua Agai au? Aliuliza pale Unio. Jerome alivuta pumzi ndefu alafu akazungumza. Yes Unio, nimemuua Agai. Unasemaje Jerome? Unio aliuliza pale kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Si ulikuwa unataka nikwambie ukweli Unio? Ndio, ni kweli nimemuua Agai. Endesha gari tuondoke. Lakini Jerome, una shida gani? Kwani wewe umepatwa na kitu gani? Umekuwa chizi sasa hivi au? Unaweza vipi kufanya kitu kama hicho Jerome? Nitakuelekeza kila kitu baadaye Unio. Twende kwanza tuondoke katika maeneo haya, alizungumza pale Jerome. Unio alimtazama na kisha alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Alafu aliwasha gari akaliondoa kwa kasi kubwa katika maeneo yale. Jerome, please, naomba niambie ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ni kwa nini umemuua Agai na unajua kabisa kwamba ni mtu ambaye tuko kwenye misheni moja? Wala hakuwa ni mtu mbaya kabisa, ni mtu mzuri kabisa, kijana watu. Sikuwa na chaguo lolote lile Unio. Nimepewa maelekezo hayo, kwa hivyo sina budi kuyatekeleza. Maelekezo kutokea wapi Jerome? Kwa sasa hivi sisi tunafanya kazi na klabu nambari 1 Unio. Klabu nambari 1? Yes. Tunafanya kazi na wao kuanzia sasa Unio. Hapana kabisa Jerome, mimi nafanya kazi na serikali tu basi. Sifanyi kazi na mtu yoyote mwingine ambaye anakiuka sheria za nchi hii. Tayari maamuzi yameshafanywa Unio, na hatuwezi kabisa kuwapinga wale watu. Ni kuchagua tu kama tunafanya ama kama hatufanyi tufe. Hayo ndio machaguo mawili tu. Lakini Jerome, kusema kweli kabisa mimi nashindwa kabisa kukuelewa. Ni kwa nini unaniingiza katika makundi ya kipumbavu kama hayo? Mimi sifanyi kazi na mtu mwingine yote ule Jerome. Nilishiriki mpango wako wa kumuua Mavazi na siwezi kuendelea na kushiriki mipango yako mingine ya mauaji kama hiyo. Mimi siwezi kabisa. Unasikia Jerome? Alizungumza pale Unio ambaye huyu alikuwa amepandwa na hasira kweli kweli. Alipunguza mwendo wa gari na kisha kuliegesha gari kandoni mwa barabara. Mbona tunasimama sasa? Aliuliza pale Jerome. Tumesimama kwa sababu nashuka mimi Jerome. Sitaki kabisa kushiriki katika mauaji mengine tena kuanzia sasa hivi. I'm not a killer Jerome. Alikuwa anazungumzia pale bwana Unio kwa sauti ya ukali kweli kweli. Unio, mimi nimekushirikisha katika jambo hili kwa ajili ya kuokoa maisha yako wewe mwenyewe. Hao jamaa wanataka hao watu wote ambao walishiriki katika kumteka Karim Gopag na kusababisha kifo chake wauawe wote. Na mimi sikuwa nataka nikuue wewe, na ndio maana nikaamua kukushirikisha katika jambo kama hili. Kwa hivyo itabaki kwa juu yako Unio kuchagua tu, aidha kushirikiana na mimi ama kufa. Hilo ndio chaguo pekee ambalo limebakia. Siwezi kabisa kuamini kama jambo kama hili wewe ndio unafanya Jerome. Yaani umekubali kabisa kuwa wenzako kweli Jerome? Sina chaguo lolote la kufanya zaidi ya hili Unio. Na kama nikikataa wataniua mimi pamoja na familia yangu yote. Lazima nifanye kile ambacho ananiambia ili kusudi mimi niwe salama pamoja na familia yangu iweze kuwa salama. Sasa ni kwa nini tusitoe taarifa kwa vyombo vya dola wakalishughulikia hili jambo Jerome? Haujui chochote kuhusu hao watu. Ni watu aina gani Unio? Ni watu wenye nguvu sana. Unaweza kwenda kutoa taarifa polisi na kumbe polisi mwenyewe yuko ndani ya klabu nambari 1 hiyo hiyo pia. Hata mimi sipendi hiki ambacho nafanya Unio, lakini sitaki kufa mimi pamoja na familia yangu, ndio maana nimekubali kufanya.
Kusema kweli kabisa Jerome, mimi siamini kama maneno kama haya ndio yanatoka kwenye mdomo wako leo wewe Jerome. Tumeokoa maisha ya mamilioni ya Watanzania. Tumepambana na wakuu wa dunia Pentagon. Kwa nini tuwaogope kwa wapuuzi tu wachache wa Tanzania kama sisi tu? Tupambane nao Jerome, tutashinda tu. Hatuwezi kupambana nao Unio. Hatuna nguvu yoyote ya kupambana nao hawa watu. Hawa ni tofauti kabisa na Pentagon. We have to choose to kill or to get killed. Chaguo letu moja ndio liko katika hayo machaguo mawili. Tufe sisi ama tuwaue wale ambao tunatakiwa kuwaua basi. Kwa sasa Jerome anataka kumaanisha kwamba Gosugosu pamoja na Ruby nao watauawa pia? Unio aliuliza vile swali. Wote wanatakiwa kuuawa isipokuwa wewe tu ambaye nimekuchagua ili uweze kuwa salama. Unatania kabisa Jerome, hauko serious. Sitani Unio. Wote wanatakiwa kufa. Najua vizuri kabisa kwamba unampenda sana Ruby, lakini utanisamehe sana kwa hilo. We have to kill her. Jerome, tafadhali sana usifanye hivyo. Hawa ni watu muhimu sana katika nchi yetu na unajua hilo. Unio, natamani sana uvae viatu vyangu mimi ambavyo nimevaa sasa hivi hapa kusudi ujue what I'm going through right now. Please endesha gari tuondoke. Tunakwenda mahojiano. We still have a job to do there. Alizungumza pale Jerome. Unio akaingiza gari barabarani, wakaendelea tuna safari yao kuelekea kule katika nyumba ya mahojiano ya SNSA. Lakini Jerome, kama ukiwaua kina Gosugosu ni vipi kuhusu misheni ambayo inaendelea kuzuia kuharibu bwawa la Mwalimu Nyerere? Hakuna tena misheni kama ile Unio. Kila kitu kimefika mwisho tayari. Mpango huo wa kuharibu bwawa la Mwalimu Nyerere utaendelea kama kawaida. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Namaanisha kwamba mpango wa kulipua bwawa utaendelea kama kawaida. Jerome, tafadhali naomba usinishtue nikashindwa kabisa kwa mili usukani tukapata ajali bure. Lakini huo ndio ukweli wenyewe bwana Unio. Mpango utaendelea tu kama kawaida na sisi ndio tutakaosimamia mpango huo. Hayo ni maelekezo kutoka klabu nambari 1. Kwa hivyo na sisi tuko pamoja nao kwa sasa hivi. Ya, tumeungana nao sisi. Alizungumza vile Jerome na safari ilikuwa inaendelea kufika kule kambini. Tukielekea sasa nyumbani kwa bidada Ruby, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Gosugosu, tafadhali na kuomba uwe mtulivu unapozungumza na Wema, sawa? Zungumza naye taratibu kusudi ya kueleza ukweli wote. Ruby alikuwa anamsihi vile bwana Gosugosu walipofika nyumbani kwake. Usijali kuhusu ile Ruby, nampenda sana huyu binti. Nionyeshe tu wapi alipo nikazungumze naye. Ruby alimpeleka katika chumba cha Wema na kisha aligonga mlango. Taa ya ndani ikawashwa na mara baada ya dakika moja mlango ulifunguliwa. Sura ya Wema ilipatwa na mshangao mkubwa kweli kweli uliokuwa umechanganyikana na furaha ndani yake mara baada ya kumwona Gosugosu. Alitoka chumbani na kisha kumkumbatia kwa nguvu kweli kweli bwana Papi Gosugosu. Analisa, vipi, unaendeleaje mpenzi wangu? Kusema kweli kabisa nimefurahi sana kukuona Gosugosu. Unaendelea jana? Naendelea vizuri kabisa. Dada Ruby hapa amenipokea na ananihudumia vizuri kabisa kama mtoto wake tu. Nashukuru sana Ruby. Alizungumza vile Gosugosu. Gosugosu, mimi nakwenda chumbani mara moja. Ni wakati wenu wa kuzungumza. Kuna chochote ambacho mtakuwa mnahitaji pengine? Hapana Ruby, hitaji langu peke yake na kuzungumza na huyu malaika wangu hapa basi. Alizungumza vile Gosugosu na kisha alimshika mkono Wema na kisha waliingia chumbani. Wema alimkumbatia zaidi bwana Papi Gosugosu na kisha akammwagia mabusu mfululizo na kisha waliketi kitandani huko chumbani. Unaendeleaje mpenzi wangu? Gosugosu aliuliza vile swali. Mimi niko vizuri tu. Naendelea vizuri. Vipi wewe unaendeleaje? Hata mimi naendelea vizuri pia. Lakini mbona unaonekana kwamba una huzuni sana? Ni kwa nini, ama ni kwa sababu ya mimi? Wema aliuliza vile swali. Hapana Wema, mimi sina huzuni yoyote ile. Lakini una huzuni Gosugosu kwa sababu mimi nakujua vizuri kabisa. Pale ambapo nakuwa na furaha na pale ambapo nakosa furaha, nyakati zote mimi nakufahamu. Unaonekana kama hauna amani kabisa.
Kama ni mimi ndiye ambaye nilikunyima amani, tafadhali naomba nisamehe. Alikuwa anazungumza vile binti Wema. Gosugosu alimkumbatia Wema na kisha alimbusu mabusu kadhaa. Wema, please. Siku zote wewe umekuwa ni furaha yangu mimi, na katu siwezi kabisa kukosa furaha kwa sababu uko hapa wewe. Uko sahihi kabisa kwamba sina furaha leo, ndio, lakini sio kwa sababu yako wewe. Ni kwa sababu nimempoteza mtu wangu muhimu kabisa katika maisha yangu. Unakumbuka tulishawahi kwenda nyumbani pale kwa Matayo Mulumbi nikakwambia kwamba ni kakaangu ambaye naishi naye? Ndio, nakumbuka vizuri kabisa. Basi yule kakaangu ndio amefariki dunia, na tunategemea usiku huu wa leo ama kesho mwili wake utaletwa hapa nchini. Kwa hivyo ni msiba mkubwa sana kwangu mimi pamoja na kwa Ruby pia. Alikuwa anazungumza vile Gosugosu. Wema alimkumbatia Gosugosu na kisha alizungumza. Pole sana mpenzi wangu. Sasa ni kitu gani ambacho naweza kufanya kikupatia furaha? Wema aliuliza vile. Wewe kwa karibu yangu mimi ni furaha tosha Wema. Sintakuwa na muda mrefu hapa kama nilivyokuambia, natakiwa kuandaa mazishi ya Matayo, sawa? Ruby ameniambia kila kitu ambacho kimetokea. Pole sana, lakini nilikuwa naomba unieleze kwa urefu zaidi kuhusu jambo hili. Alizungumza pale Gosugosu. Wema alimwachia Gosugosu akainamisha kichwa chini. Mara baada ya sekunde kadhaa akazungumza. Kwani Gosugosu, hatuwezi kusubiria mpaka pale utakapomaliza msiba ndio tuzungumze? Hapana Wema, hatuwezi kabisa kusubiria. Nahitaji kujua kila kitu sasa hivi. Ni kitu gani kilichotokea? Kusema ukweli kabisa Gosugosu, mimi ni mjamzito. Endelea na kusikiliza Wema. Nilianza kuwa na dalili za ujauzito mara baada ya ile safari yetu ya kuelekea Morogoro tulipokwenda kutazama maporomoko ya maji. Sikuziona siku zangu, ikanibidi sasa kununua kipimo, nikajipima, nikagundua kwamba nilikuwa ni mjamzito. Na sikumaliza mtu huyo, ni mimba ya nani ya Wema? Gosugosu alimkatisha vile Wema. Ni mimba ya kwako Gosugosu. Gosugosu alisimama na kisha alitazama ukutani alafu akamgeukia Wema. Imetokeaje Wema? Kila tunapofanya mapenzi huwa ninavaa mpira mimi. Na hata siku moja hatujawahi kabisa kufanya mapenzi nikiwa sijavaa mpira. Na hata wakati nimevaa mpira pia haujawahi kusema kwamba umepasuka. Hufanya hivyo ili kusudi kukinga mimba kwa sababu nilikuwa najua fika kwamba wewe ni mwanafunzi. Sasa hiyo mimba unaweza kuniambia imetokea vipi? Mbegu zilipenya vipi kwenye mpira ambao huwa navaa kila mara tunapokutana? Aliuliza pale Bwana Papi Gosugosu kwa sauti ya juu kidogo. Wema alishindwa kabisa kujibu na akaanza kulia kwa kwikwi. Gosugosu alimkumbatia tu binti huyo na kisha alimbusu. Anerlisa, I'm so sorry. Swala hili limenichanganya kidogo, kwa hivyo nahitaji kujua ukweli wote kama kweli mimba ni ya kwangu ama sio ya kwangu. Mimba ni ya kwako kabisa Gosugosu. Na sijawahi kabisa kuwa na mwanaume mwingine yeyote zaidi ya wewe katika maisha yangu. Lakini Anas, unakumbuka vizuri tulipokutana mara ya mwisho nilivaa mpira? Ndio, hata mimi nakumbuka vizuri. Sasa imetokea vipi ukapata ujauzito Anerlisa? Ndicho ambacho nauliza mimi. Wema alifuta machozi alafu akazungumza. Tulipomaliza kufanya tendo ile siku uliniomba nikuletee kinywaji, lakini kweli nilikuchanganya na pombe kali kusudi uelewe. Ulipoelewa sasa ulifanya kitu gani Wema? Nilikupandisha hisia tena kwa mara nyingine na tukafanya mapenzi bila kutumia kinga. What? Gosugosu akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli mara baada ya Wema kumwambia habari kama hizi. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu, lakini mimi sikumbuki kitu chochote kuhusu kufanya mapenzi bila kuvaa mpira Anerlisa. Naomba unieleze ukweli tafadhali, kitu gani ambacho kilitokea? Ni ukweli kabisa Gosugosu, tulifanya mapenzi bila kutumia kinga. Alikuwa anazungumza pale binti Wema na kuanza kulia. Please, naomba usilie. Usilie tafadhali, sawa? Gosugosu alikuwa anabembeleza vile binti huyu Wema. Naomba nisamehe sana, nimekuingiza katika matatizo makubwa. Anerlisa, kama hiki ambacho nazungumza ni kitu cha ukweli kabisa, basi ulifanya jambo hili kwa kutaka kabisa lije kutokea. Ni kwa nini ulifanya vile sasa?
Ni kwa nini ulikuwa unataka nilewe kusudi tufanye mapenzi bila kuwa na kinga? I'm so sorry Gosugosu. Gosugosu alisimama na kisha kumtazama Wema kwa hasira. Wema aliinua kichwa na kisha kumtazama Gosugosu na akamwona namna vile ambavyo alikuwa anakasirika. Aliogopa kweli kweli binti huyo. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu. Ni kwa nini ulifanya kama vile Ana? Ulikuwa na lengo gani kwangu? Gosugosu bado alikuwa anauliza maswali tu. Na unajua kabisa kwamba adhabu ya kumpatia mimba mwanafunzi ni miaka 30 gerezani. What that? Oh my God. Gosugosu alikuwa anashindwa kabisa hata kuendelea. Alikwenda kuketi kwenye sofa na kisha kujinamia tu kichwa chini. Ni kwa nini mapenzi yananiadhibu kiasi kama hiki jamani? Yaani kila wakati ambapo najaribu kuingia katika mahusiano lazima linaibuka jambo tu. Hili la sasa ndio kubwa zaidi. Yaani hapa lazima tu nichezee miaka 30 gerezani. Ni kwa nini huyu binti alifanya ujinga kama huu? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali bwana Papi Gosugosu, alafu akainua kichwa chake na kumtazama Wema ambaye huyu alikuwa ameinamisha tu kichwa chake akiwa analia. Analisa na kuuliza swali kwamba ni kwa nini ulifanya kama vile? Naomba nisamehe sana Gosugosu. Nataka kujua ni kwa nini ulifanya jambo kama lile ambalo litaleta madhara makubwa sana kwetu. Lakini sikufanya vile kama nilikuwa napenda, hapana. Unamaanisha kitu gani Analisa? Nililazimika kufanya vile tu kwa sababu Wema alikuwa anataka azungumze lakini alisita. Kwa sababu gani Ana? Unataka mimi niende gerezani miaka 30 ndio ufurahishe ndio manake? Hapana Gosugosu, kusema kweli kabisa sitaki hilo liweze kutokea. Na ndio maana nimekimbia nyumbani kwa shangazi, sitaki kabisa wajue mimba hii ni ya nani. Kukimbia sio sura ya tatizo kabisa Analisa. Naomba unieleze tafadhali nini hasa sababu ya kufanya jambo kama lile? Alikuwa anauliza vile bwana Papi Gosugosu kwa hasira kweli kweli. Binti Wema alifikiria kwa muda halafu alizungumza. Siku moja kaka aliniita na akaniambia kwamba kuna rafiki zake watakuja nchini kufanya utafiti fulani. Utafiti gani huo? Alisema kwamba ni majaribio tu ya dawa ya kuzuia mimba. Kwa hivyo akasema kwamba nimsaidia kutafuta wasichana wa rika langu kama 20 na kila mtu atakayekubali atalipa milioni 1. Mimi akaniahidi kwamba ataninunulia gari la kifahari sana kama ningelifanikisha hilo jambo. Lakini akaniambia kwamba iwe siri. Kwa hivyo hata wale ambao nitakao watafuta wawe ni wasichana wanaoweza kutunza siri. Alikuwa anasimulia vile Wema na kisha alinyamaza kidogo, akavuta pumzi ndefu na kuendelea. Ni kweli kabisa nilifanikiwa kuwapata wasichana hao 20 ambao walikuwa tayari kwa ajili ya majaribio ya hiyo sijui ni dawa ama chanjo ya kuzuia mimba. Walikuwa wanatoka nchi gani hao rafiki wa kakako? Kusema kweli kabisa sijui, kwa sababu kaka hajawahi kabisa kuniambia. Endelea. Siku moja sasa nikamsikia kaka alikuwa anazungumza na daktari mwenzake rafiki yake hapa nchini. Walikuwa wanazungumza hiyo chanjo kwamba msichana atakayechoma chanjo ile hatakuwa na uwezo wa kubeba mimba katika maisha yake yote. Rafiki yake alimtaka kaka asinihusishe katika swala lile, lakini kaka alikataa kabisa kwa kudai kwamba hawezi kabisa kuiacha fursa ile ambayo ilikuwa na utajiri mkubwa ndani yake. Nitafanya maisha yake kuwa mazuri ili kusudi asikumbuke masuala ya mtoto. Nakumbuka vizuri kabisa kaka alimwambia hivyo rafiki yake huyo. Na mimi sikuwa tayari kabisa kwa hilo jambo kunitokea, na ndio maana nilifanya makusudi kabisa kufanya mapenzi bila kinga ili kusudi nipate mimba kabla ya kuchoma hiyo sindano ambayo ingenifanya nisipate mimba katika maisha yangu yote. Ni kwa nini hukunielezea hilo jambo mapema? Gosugosu aliuliza vile. Kusema kweli kabisa naomba unisamehe Gosugosu. Na kama ningekwambia mapema usingenielewa kabisa na usingekubali kabisa kufanya mapenzi na mimi bila kuwa na kinga. Hao madaktari kutoka nje ya nchi wameshafika hapa nchini tayari? Ndio, ni kweli kabisa walifika hapa nchini wakawachoma wenzangu. Mimi ilishindikana kwa sababu waliponipima walinikuta tayari nilikuwa na ujauzito. Na kaka alikasirika sana na akanitaka nitoe mimba haraka iwezekanavyo kusudi nipate chanjo. Lakini mimi nilikataa kabisa na kuondoka nyumbani nikaenda kwa shangazi ambaye kwa wakati huu alikuwa nje ya nchi.
Shangazi aliporudi akanitaka nimtaje mwanaume ambaye amenipatia ujauzito. Nilikataa kabisa kumtaja, ndipo sasa alienda kuleta polisi. Mimi sikuwa tayari kabisa kukutaja Gosugosu. Kwa hivyo nikakimbia nikaenda kwa Matayo, baadaye dada Ruby akaja na kunichukua akanileta hapa. Naomba nisamehe sana Gosugosu, ni vile tu sikuwa nataka kukuingiza katika matatizo ya namna kama hii. Alikuwa anazungumza vile binti Wema na kisha kuanza kulia. Nyamaza usilie basi malaika wangu, nimekuelewa eh. Tafadhali Gosugosu, nilikuwa naomba usichukie kwa hiki ambacho nimekifanya. Siwezi kukuchukia malaika wangu, sawa? Ninakupenda na nitakupenda mpaka mwisho wa maisha yangu. Nashukuru sana kwa kunieleza ukweli. Ni kwa nini sasa kaka yako alikuwa anataka kufanya kitendo kama hicho? Kwamba uchomwe sindano na usije kupata mtoto katika maisha yako yote? Aliuliza vile Gosugosu, na huku alikuwa amemkumbatia Wema. Kusema ukweli kabisa Gosugosu, mimi pamoja na kaka sio watoto ambao tumezaliwa tumbo moja, hapana. Kila mmoja amezaliwa na mama yake. Baba alimzaa kaka wakati akiwa masomoni, lakini baadaye alimuoa mama, ndipo sasa nikazaliwa mimi. Baba alikuwa ni tajiri sana, kwa hivyo mara baada ya kuanza kusumbuliwa na maradhi alimchukua kaka kusudi awe msimamizi wa mali zake zote, kwa sababu mimi wakati huo nilikuwa bado mdogo na nilikuwa nasoma. Japo kwa nje alikuwa anaonyesha kunipenda sana kaka, lakini kwa ndani hana hata chembe ya upendo kwangu mimi. Tumekuwa tunagombana tu kila mara. Naomba nisaidie Gosugosu, maisha yangu yameharibika, siwezi tena kutimiza ndoto zangu. Sahau kabisa kuhusu kuharibikiwa maisha yako Wema, sawa? Na wala ndoto zako haziwezi kabisa kupotea, unaelewa? Maisha yako yatakuwa ni mazuri na nitahakikisha ndoto zako zote zinatimia. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi wote ule. Ninachokuomba kwa sasa, utaendelea kubaki hapa nyumbani kwa Ruby. Mara baada ya kumaliza mazishi ya rafiki yangu Matayo na kuahidi nitakutafutia sehemu nzuri sana ya kuishi, sawa? Utaishi kama malaika ndani ya himaya yako. Nitawatunza wewe pamoja na mtoto ambaye umembeba tumboni, sawa? Nitawalinda mimi kwa gharama zozote zile. Nashukuru sana Gosugosu. Sawa, samahani sana kwa kukusumbua usiku huu, sawa? Sasa endelea tu kulala, tutaonana kesho asubuhi. Naomba uwe na amani tele kabisa katika moyo wako. Swala hili nitalimaliza na hakutakuwa na tatizo lolote lile. Alizungumza vile Gosugosu na kisha alimbusu Wema. Alafu alitoka mle ndani na kumfuata Ruby chumbani kwake na kisha aligonga mlango. Ruby, vipi samani, tunaweza kuzungumza? Sawa, twende tukakae nje basi. Kuna dereva taxi nimemtuma niletee chupa ya pombe kali hapa, labda inaweza kunisaidia kupunguza mawazo ambayo niko nayo. Lakini Ruby, mimi sikushauri kabisa utumie kilevi kikali kwa wakati kama huu. Lakini Gosugosu anahitaji kupoteza mawazo, na pombe haiwezi kabisa kukusaidia kuondoa ukweli kwamba Matayo Mrombe amekufa. Ruby, suluhu pekee ambayo inaweza kukuweka huru ni kukubaliana tu na tatizo ambalo limetokea. Basi twende tukazungumze nje tafadhali. Alizungumza pale Papi Gosugosu na kisha walitoka nje. Walikwenda kukaa mahali ambako iliwekwa meza na viti kwa ajili ya kupumzika pia. Vipi, mmeshamaliza kuzungumza? Na amekueleza chochote? Umemwelewa pia? Ruby alikuwa anauliza vile maswali mfululizo. Kusema ukweli Ruby, hata sijui nianzie wapi kukueleza jambo hili. Lakini kiufupi ni kwamba mapambano bado yanaendelea. Kila linapotoka jambo moja linaibuka jambo jingine pia. Kwani Wema amekwambia kitu gani Gosugosu? Aliuliza vile Ruby. Gosugosu alimweleza Ruby kila kitu ambacho Wema alikuwa amemwambia. Kusema kweli ile jambo limenishtua sana Ruby. Hawa watafiti wameruhusiwa na nani kufanya utafiti kama huo kwa mabinti zetu hapa nchini? Ni kwa nini utafiti kama huo kuona kwamba chanjo inaweza kuzuia mwanamke asipate mimba maisha yake yote wasifanyie katika nchi zao, wanakuja kufanyia hapa nchini? Alikuwa anauliza pale bwana Gosugosu kwa hasira kweli kweli. Na hicho kitu ambacho kinaitwa utafiti kimefanywa kwa siri kubwa sana. Serikali haijui chochote kwa sababu isingeweza kukubali upuuzi wa namna kama hiyo kufanyika katika ardhi yetu sisi. Na kama Annalisa anasema kwamba alimsikia kaka yake anazungumza kabisa kwamba hiyo chanjo ni maalum kabisa kwa ajili ya kumfanya msichana ashindwe kuzaa muda wake wote katika maisha yake yote. Na huo sio utafiti bali ni mpango maalum ambao usifahamu malengo yake ni nini. Na Analisa anasema kwamba kakake alikuwa anataka naye achomwe kwa sababu anataka asije kupata mtoto ili kusudi aje kudai mali ambazo aliachiwa na baba yao. Kwa hivyo anataka asiwe na mtoto maisha yake yote ili kusudi asiwepo mtu akuja kumsumbua na mali za urithi ambayo baba yao aliwaachia. Ruby, swala hili hatuwezi kabisa kuliacha hivi hivi, lazima tulichimbue mpaka mzizi wake. Lakini ni pale ambapo tutakapomaliza kulichunguza swala la mpango wa kuharibu bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Alikuwa anazungumza vile tu bwana Papi Gosugosu. Ruby alimtazama Gosugosu kwa sekunde kadhaa halafu alizungumza. Matayo anaona kabisa ameshakuambukiza tabia zake Gosugosu. Yaani akinusa tu harufu ya jambo fulani ambalo haliko sawa, hawezi kabisa kulala usingizi mpaka alifahamu jambo hilo kiundani mpaka mzizi wake. Nimeshaanza kumisi kweli Matayo. Alikuwa anazungumza vile Ruby na kuanza kulia pale pale. Mara ukasikika mlio wa pikipiki karibia na geti nyumbani kwa Ruby. Nadhani mtu aliyemtuma kinywaji atakuwa amefika tayari Ruby, maana nasikia kama kuna pikipiki huko kwenye geti. Lakini mimi niliyemtuma ni dereva taxi Gosugosu. Huyo bodaboda atakuwa anakwenda tu kwa jirani huko. Lakini Gosugosu, najiuliza, je, serikali inafahamu hicho kinachofanyika kuharibu watoto wa watu wapoteze kabisa uwezo wa kuzaa katika maisha yao yote? Kuna maovu mengi sana yanafanyika siku hizi bila serikali kuweza kujua. Nashangaa pia kwa Bernard kushiriki katika jambo kama hili wakati anafahamu kabisa madhara yake ni yapi. Lakini hii yote najua kabisa ni kwa sababu ya tamaa za utajiri tu. Watu wanakubali kujiingiza katika mambo maovu kwa kuahidiwa pesa nyingi na watu kutokea nje. Hili jambo lazima nilichimbue mpaka mzizi wake. Alikuwa anazungumzia vile Gosugosu na ghafla akatoa mguno wa kuumia halafu akaanguka chini pale pale. Gosu. Ruby alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona Gosugosu alikuwa ameanguka chini ghafla. Akainama ili kusudi kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimempata mwenzake Gosugosu. Mara naye akapunyuliwa na kitu cha moto shingoni na kisha kumwangukia Gosugosu pale chini ambapo alikuwa ameanguka. Tumevamiwa. Kuna watu wamekuja kutuua. Alikuwa anawaza vile Ruby pale chini na huku mwili wake ulikuwa unamtetemeka kwa hofu kubwa kweli kweli. Jerome pamoja na Unio walikuwa wamefika katika nyumba ya mahojiano ya SNSA. Walinzi waliwapatia taarifa kwamba Ruby alifika na gari na kisha kumchukua Papi Gosugosu na kisha waliondoka kuelekea nyumbani kwa Ruby. Kama Ruby alikuja kumchukua Gosugosu inamaanisha kwamba bado wako pamoja. Hii itahatarisha kazi yetu hii. Kazi ipi tena Jerome? Unio aliuliza vile. Gosugosu pamoja na Ruby wanatakiwa kuuawa. Lakini Jerome, tafadhali sana usifanye kama hivyo, usiwaue hawa jamaa. Tafadhali sana. Lakini hayo sio maagizo yangu mimi Unio. Ni maagizo ya wakubwa. Na kama nisipoyatekeleza maana yake ni kwamba mimi ndio nitakayeuawa. Na wewe pia ulikuwa unatakiwa kuuawa kabisa Unio. Lakini mimi tu na huruma zangu ndio nimekuingiza katika mpango huu mahususi kabisa ili kusudi kuokoa roho yako wewe. Kwa hivyo usiulize maswali kama hayo, wewe fuata tu maelekezo basi. Alikuwa anazungumza vile Jerome na kisha kumpatia Unio ile simu ya Agai. Ingia katika mfumo wa SNCA, nataka ufute rekodi ya simu zote ambazo Agai alikuwa anapigiwa kwa wiki nzima. Sitaki namba zetu zionekane katika rekodi. Fanya hivyo pia katika simu yake yeye. Ukimaliza tupa chooni simu hiyo na laini yake pia. Alizungumza pale Jerome na kisha alitoka nje, alichukua simu yake na kisha alitafuta namba fulani na kupiga. Hey Jerome, vipi habari yako? Habari nzuri tu Tizo, vipi uko wapi mida hii? Mimi niko nyumbani kwangu nimepumzika tu Jerome. Vizuri. Sasa nilikuwa na kazi nataka nikupatie. Kazi gani hiyo Jerome? Kuna watu nilikuwa nataka uwalaze usiku wa leo. Sihitaji maelekezo marefu Jerome. Nielekeze tu wapi walipo, wako wangapi na kiasi gani cha pesa nitalipwa basi. Sawa, subiri kidogo bana Tizo, usikate simu. Jerome alizungumza vile kisha aliingia ndani, akamtaka Unio kumwelekeza mahali ambapo nyumba ya Ruby ilipo. Unio alimwelekeza Jerome wapi nyumba ya Ruby ilikuwa inapatikana.
Na kisha Jerome alitoka tena nje kumwelekeza yule jamaa wa kuitwa Tizo mahali ambapo wale watu walikuwa wanapatikana. Ruby anakwenda kuuawa na siwezi kabisa kumsaidia. Najuta kabisa ni kwa nini nilikubali kushiriki katika misheni za wa jamaa, kwa sababu nauona mwisho wake sio mzuri kabisa yani. Sikutegemea kabisa kama Jerome eti angeweza kuwa mkatili kiasi hiki leo. Yani kama haoni uchungu kuwa wenzake, naona kabisa hata mimi kuna siku atakuja kuniua kabisa huyo. Kule ndani bwana Unio alikuwa anawaza vile tu, na kisha alikwenda mlangoni akachungulia na kisha kumwona Jerome bado alikuwa anazungumza na mtu kwenye simu. Haraka haraka alichukua simu yake na kumpigia Ruby. Simu ilianza kuita pale pale. Come on Ruby, pokea simu basi. Alikuwa anazungumza pale Unio mara baada ya kuona kwamba simu ya Ruby ilikuwa haipokelewi. Na mara Jerome alimaliza kuzungumza na simu akaweka mfukoni na kugeuka na kuanza kurejea tena ndani kule ambako alikuwepo Unio. Haraka haraka Unio alikata simu alafu akarejea katika meza akaendelea na kazi yake ile ambayo alikuwa amepewa kama kawaida. Vipi Tarusha, maliza kufuta rekodi zote za watu ambao walikuwa wanawasiliana nao huyo jamaa? Jerome alimuuliza pale Unio. Ndio namalizia hapa Jerome. Naomba simu yako tafadhali. Alizungumza pale Jerome na Unio alisita. Naomba simu yako Unio, anasema. Jerome alisisitiza vile. Unio alimpatia Jerome simu yake na kisha alizima na kuweka mfukoni. Maliza kazi niliyokupatia mara moja. Bado tuna mambo mengi sana kufanya usiku wa leo. Alizungumza pale Jerome na huku alikuwa amesimama nyuma ya Unio. Mara baada ya dakika kama mbili Unio alikuwa ameshamaliza kazi. Tayari nimeshamaliza. Vizuri. Sasa kunja kompyuta yako na kisha fungua kila kitu. Tunaondoa hii ofisi hapa. Hakuna misheni yoyote ambayo itaendelea tena hapa. Alizungumza vile Jerome, na huku akiwa anasaidiana naye wakafungua vifaa vyote wakavipakia kwenye gari. Alafu alikwenda kwenye chumba ambacho alikuwepo bwana Ignace Mavazi. Walimfunga kitambaa machoni kusudi asiweze kuona kule ambako alikuwa anapelekwa. Unio mpeleke Ignace nje kwenye gari na kuja sasa hivi kusudi tuondoke. Alizungumza pale Jerome. Unio pamoja na Ignace walipotoka tu nje, Jerome aliingia katika chumba ambacho alikuwemo Makwa. Alimkuta alikuwa amekaa kitandani tu. Jerome hakumsemesha. Alichomoa bastola yake ambayo ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti, akaachia risasi moja iliyompata Makwa katikati ya paji la uso na kisha alianguka kitandani pale pale. Alimsogelea na kisha akampiga risasi nyingine mbili kifuani. Alizima taa na kisha akatoka mle ndani. Alikwenda katika chumba ambacho alikuwepo bwana Abduli Tariki. Alijonga kitasa, mlango ukafunguka na kisha aliingia mpaka ndani. Abduli alikuwa ameketi kwenye sofa na huku alikuwa anasoma tu gazeti. Akaliweka chini gazeti mara baada ya Jerome kuingia. Ilikuwa ni kama alivyofanya kule kwa Makwa tu. Hakumsemesha kabisa bwana Abduli Tariki. Aliinua mkono wake wa kulia ambao alikuwa ameshika bastola na kisha alimtandika Abduli risasi katika paji la uso wake na kisha aliangukia sofani pale pale. Alimsogelea na kisha kumwongezea risasi nyingine kadhaa, halafu alizima taa na kisha kuufunga mlango. Akatoa simu yake bwana Jerome na kumpigia mzee Teobadi. Vipi, kuna taarifa gani Jerome? Ni wapi nimpeleke Ignace mzee? Aliuliza vile Jerome. Teobadi alimpatia maelekezo ya kufanya. Kabla hajatoka mle ndani akaitafuta namba fulani katika simu yake na kisha alipiga. Mkuu, aliitikia vile jamaa huyu ambaye alikuwa amepokea simu hii ya bwana Jerome. Alivyochukua vijana wawili sasa hivi muende mahojiano wani, kuna mili iko ndani. Ishughulikieni usiku huu wa leo. Alikata simu bwana Jerome mara baada ya kutoa maelekezo hayo. Alitoka na kisha kuingia kwenye gari wakaondoka na bwana Unio. Kule nyumbani kwa Ruby, Gosgoso aligeuka haraka haraka. Alichomoa bastola yake na kisha kailenga taa kubwa ambayo hii ilikuwa inamulika eneo lile la nje, na ghafla kulikuwa giza. Mara mwangaza wa taa za gari ukaonekana kwenye geti. Alimwinua Ruby na kisha akamweka begani na kukimbia kuelekea nyuma ya nyumba. Waliingia ndani ya nyumba kwa kutumia mlango wa nyuma na moja kwa moja walielekea chumbani kwa Ruby. Je, ni kitu gani kitaendelea? Bwana, tunaona kabisa kwamba bwana Jerome ameamua mazima kabisa kuwasaliti wenzake. Jambo la kwanza, amemuua Makwa pamoja na gaidi Abdul Tariki kule kwenye nyumba ya mahojiano.
Jambo la pili, amechukua mitambo yote ya pale kwenye ile nyumba na wakaondoka na Bwana Unio. Jambo la tatu, amemtuma muuaji aende kuwamaliza kabisa Gosugosu pamoja na Ruby kule nyumbani. Lakini kwa bahati nzuri tunaona kwamba Gosugosu amenyanyuka pale chini kisha kumuinua Ruby na kutoroka kutokea pale katika eneo hilo. Je, Gosugosu pamoja na Ruby watasalimika? Na kama wakijua kwamba huu mpango wote anaofanya Jerome itakuwaje? Na maana Jerome mara baada ya kufanikisha mipango yote atafanikiwa kuipata familia yake? Ya bwana, hii ni sehemu ya kwanza tu katika msimu huu wa tatu wa simulizi yetu nzuri inaitwa Mpango Maalumu. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili, na mimi naitwa Felix.